Maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri, maumivu ya siri.
Wewe vipi tena ghafla ghafla unaingia kwenye vyumba vya watu tena bila hata kubisha hodi?
Kakangu, nakuomba please, please nisaidie, nistiri. Nakuomba, naomba nistiri kakangu. Wataniua mimi.
Kuna nini? Kuna shida gani?
Nakuomba kakangu, please. Nitakueleza kila kitu. Nakuomba nistiri, wataniua mimi.
Ehe, vipi? Kule ulipotoka kimetokea nini?
Nilikuwa na mteja wangu, tukakubaliana, akanipeleka nyumbani kwake. Mimi sikujua kama ni mume wa mtu. Pale ninapojiandaa ili tumalizane mimi na yeye, mara ghafla mke wake akaja na kundi lake. Ndipo mimi nikabahatika kuchoropoka mpaka nikafika mahali hapa. Nakuomba, naomba unisaidie kakaangu. Kiufupi nimefumaniwa mimi.
Afadhali Lumba nimekuona. Mungu wangu asante. Hivi Lumba, kwani kila nikipigia simu zangu upokee? Una shida gani kwani wewe?
Hebu nisikilize. Yaani hicho ndio kimefanya mnisimamisha hapa?
Hapana, kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe. Lakini hata hivyo kuna mambo yananichanganya kidogo. Maana hapa nimetoka kwa Kitufe. Ameniambia mengi sana kuhusu wewe. Eti ameniambia unatembea na yule tomboy. Hivi ni kweli Lumba unatembea na yule mdada?
Yaani wewe na Kitufe akili zenu wote moja. Bana, mimi sitembei na huyo binti. Kama hicho ndio kimefanya mnisimamisha hapa basi mimi naondoka.
Hem, subiri kwanza. Hivi Lumba, ina maana mimi Kitufe anidanganya? Kitufe ni rafiki yako. La kwake lako, lako la kwake. Ina maana anidanganya Kitufe? Kweli jamani Lumba? Hebu naomba unithibitishie hapa hapa. Lakini kwa unanifanyia hivyo? Basi sawa, tuache hayo. Mimi nilikuwa nataka nikwambie msamaha kwa yale ambayo ametokea. Kwa sababu mwenyewe ndo kwa hata sijielewi kwanza. Mimi nahisi kama vile Anodi aliniroga. Haikuwa kabisa dhamira yangu yani. Naomba unisamehe Lumba, tuendelee na mapenzi yetu kama kawaida. Kwanza Anodi mimi sio type yangu kabisa hata kumwangalia. Kwanza mwanaume mwenyewe hajui hata kuhudumia. Hayupo romantic kama wewe baby. Yaani mimi nashangaa nilifuata nini kwake? Mimi nahisi kuna vitu alinifanyia yule. Bibi, haikuwa akili yangu mimi. Mimi lengo langu ni kuwa na yeye tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Yule kijana kwanza hata sijui alikuwa na nini, Mungu wangu. Hajui kunihudumia. Kila kitu alikuwa ananitegemea mimi. Ilumba babe, naomba unisamehe. Nisamehe sana, ni shetani tu alinipitia. Alafu kama nilivyokuambia, mimi nahisi ndio itakuwa ameniroga yule. Ilumba nisamehe. Mimi nimekushiri tu kwa bahati mbaya, sio makusudi babangu.
Eh. Hebu nisaidie hayo maji.
Eh?
Nisikilize kwa makini nikwambie kitu. Na hiki kitu kihifadhi kwenye akili yako. Hivi nikiyashika hivi haya maji yanachafuka?
Kwani wewe unajiuza?
Naishi na mtoto wa dadangu, ananitegemea kwa kila kitu, na ndio maana nafanya yote haya, na ndio maana niko kwenye hali kama hii. Sikupenda kuwa hivi kakaangu.
Sawa, mimi nitakustiri, ila kwa sharti moja tu. Nataka unipe kile ulichokuwa ukimpa yule mume wa mtu.
Hapana kakaangu, siwezi. Naomba nistiri, lakini hicho nachokitaka siwezi. Labda kama unanipa pesa, lakini bure mimi hapana, siwezi, kwa sababu na majukumu mengi sana.
Sasa nisikilize, kama huwezi kukubaliana na nini nilichokuomba, toka nje. Namaanisha toka kwangu, nenda huko kafie mbele.
Tafadhali nakuomba kakaangu, naomba nistiri, nakuomba nisaidie, nikitoka hapo nje wataniua mimi. Nakuomba tafadhali, nakuomba sana please.
Kama unataka nikustiri, panda kitandani, kazi iendelee, la sivyo toka kwangu.
Jibu ni hapana. Lakini nikishafungua hivi alafu nikatia kidole huku ndani, yanachafuka? Jibu ni ndio, si ndio? Sasa iko hivi, mwanamke na mwanaume utofauti wao ni kama hii chupa ya maji na maji, sawa eh? Mwanaume ndo chupa. Ina maana chupa hata kama utaifanya vipi unavyojua, utaipeleka kwenye uchafu, utadumbukiza, utafanyeje, lakini ukishaitoa hivi unaweza tu kuisafisha hivi na ikawa safi. Ukishatia kidole ukachafua yale maji, hata uweke nini hayawezi kubadilika rangi na ule uchafu kuondoka. Ina maana tayari maji yangu yameshachafuliwa. Nitasafisha kwa kipi sasa? Kwa mimi nirudie kunywa maji machafu eti kwa sababu tu nina kiu? Halima, haiwezekani. Tayari Anodi kashakuchafua. Hiko ndo nachokimaanisha hapa. Sijui umefanya mara ngapi, sijui umekutana mara ngapi, mimi sijui. Nawezaje? Yaani nawezaje mimi kurudiana na wewe sasa? Kama mimi ndo nzi yani, si ndio? Yaani mimi natafuta ule uchafu uchafu, mimi nakuwa na dandia dandia.
Ilumba, ina maana mimi ni uchafu? Ilumba, kumbuka hapo mimi tumetoka. Mimi nimekuwa uchafu leo kweli? Ilumba, sasa unafika mbali nakwambia. Kumbuka basi hata kidogo tu thamani yangu na mimi. Nilikuwa nani kwako? Kweli leo ndio tugombanisha mimi na wewe? Yule achana naye baby, nishakwambia kwamba niliteleza. Afu nesi pia aliniroga mimi. Babe, kumbuka basi hata kidogo, usifanye hivyo. Babe, mimi sasa hivi tena nimeshaachana naye kitu. Kama nimeshaachana naye muda mrefu tu. Sipo naye tena kwenye mahusiano. Na nakuahidi kuwa kama ukinikuta naye, fanya chochote kile utakachotaka.
Nahisi kama tujaelewana. Shika maji yako. Nisikilize Halima. Kuwa na wewe tena kwenye mahusiano mimi siwezi. Uendelea na huyo mtu wako uliomchagua. Kwa sababu kufika na kutoa nguo zako kwa ajili yake yeye, basi ulimpenda. Hakuna mwanamke anaweza kulala na mwanaume asiyekuwa na hisia naye, isipokuwa wale malaya tu wanaojiuza huko. Kwa sababu wale wanatafuta pesa. Lakini mtu wa kawaida ambaye afanyi hiyo biashara hawezi kutoa nguo zake kwa mwanaume asiyekuwa na hisia naye. Huo ni uongo. Na hakunaga bahati mbaya kwenye kuchiti. Asiwahi kukudanganya mtu. Kwa heri.
Baba, sasa unaenda wapi? Bado tu sijamaliza kuongea, unataka kwenda wapi sasa? Jamani, kweli tumefikia huku sasa hivi? Okay, sawa, haina shida. But kuna kitu nataka nikwambie. Ila ni kitu kikubwa sana. Naomba unisikilize kwa makini. Ilumba, mimi nina ujauzito wako. Yaani mwili wote umechoka. Maana ile kazi haikuwa ndogo jamani. Alafu mimi nilijua manager wako umepungua. Kumbe ndo kwanza umezidi. Ah.
Baby, sio mimi tu, hata wewe pia. Najivunia kuwa na wewe. Yaani kila ninapokula sitamani hata kumaliza chakula chako. Kwa hiyo hongera pia.
Asante. Asante sana kipenzi. Hapa mwili wangu wote umechangamka, huwezi amini yani. Ah. Ah. Haya sawa. Nilikuwa naomba uniletee maji maana nina kiu.
Okay, poa baby. Ngoja nikuchukulie basi.
Yeah. Na kama haunitaki mimi, tafadhali babangu nakuomba. Kihitaji hata hichi kiumbe chako. Nakuomba tafadhali Ilumba. Mimi sawa unitaki. Okay, nimekubali. Lakini basi jali hichi kiumbe kilichokuwa tumboni. Wewe ndo baba wa hichi kiumbe. Naomba usiache damu yako ikateketea hivi hivi. Tafadhali Ilumba.
Samahani dadangu. Saizi. Samahani dadangu. Nilikuwa naulizia kwa kina Ilumba. Sijui kama unapafahamu.
Ah, Ilumba kaka Chumi.
Eh, huyo huyo.
Pita hicho chochoro hapo unaona? Moja kwa moja, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hapo hapo.
Ah, basi sawa, nashukuru dadangu, asante.